Mimi nafanya kazi vizuri na kama tuna HARMONIZE ni mtu kama huyo ni mkali kabisa. Anafanya kazi vizuri, hata Kongo tunamkubali, amefanya kazi vizuri. Kuna nyimbo hasa ilitoka Msingo, nyimbo kali kabisa, lakini si unaona nilikuja kumtafuta yeye na mtu amesema kama yeye ni ASLAY, si unaona? Lakini sipendi kusemelea hii mambo kama inabidi haiko ASLAY, mtu anamchafula bure bure. Si unaona haitoka vizuri kabisa. Ila bana story sipendi nitafuti nisemezie kwenye media, nataka direct Mungu anisaidie tuonane na kaka Konde, hiyo tufanye kazi nzuri kabisa, hiyo fresh.
Mshikaji kaniambia umetuma sana pesa kuandaa mazingira. Kaniambia almost kama milioni 20 mpaka 21. Ni kweli zinafika hizo hela wakati unajaribu kuweka mazingira mazuri kufanya kazi na HARMONIZE?
Kuna hela telefoni yangu pale, kuna card, kuna Western Union.
Unaweza kunipa simu yake tuonyeshe hata sample. Na naliniambia pia kuna simu iliibiwa Tanzania nyingine.
Utaona tu vyote, kuna manamba yote, mimi siko kama naweza kudanganya hapa. Kuna vyote hapa utaona peke yako. Western Union, kuna Western Union na kuna nini, kuna ile kutuma kwenye simu.
Umetuma kwa Western Union.
Iko nyingi, utaona kuna vitu vyote utaona hapa hivi. Iko wapi hapa? Subiri kidogo.
Sisi tunasubiri jamaa anyonyeshe hapa alivyotuma pesa.
Hapa. Simeona?
Ya confirms bana, almost milioni 9 hii na unatuma.
Kuna zingine kama hiyo paka, kuna nyingine hapa naweza kuonesha, umeona unaona.
Bana mtazamaji, hii ni milioni 9 tu kwa haraka haraka mshikaji ametuma. Just imagine, na hii ndio wakati unakuja Tanzania sasa unamaliza yale makamilifu.
Maliza mambo yote nimemaliza yetu. Kwa tufanye kazi, lakini watu wengine wananiambia kama bon, yani Konde HARMONIZE mwenyewe anasema kwenye nyimbo yake amesema ukitafuta mchawi ni nani kuongeza tatizo. Mambo yashafikia. Mimi na moyo wangu na Mungu ananiona, mambo yashamhurumia mtu amefanya, yeye na Mungu wake ishapita, nimesahau, lakini mimi na continue na nimeendelea na mzalendo.
Umekujua nafsi ya.
Yeah.
Okay, sawa. So niambie kuhusu Kongo kwanza.
Yeah.
HARMONIZE anafanya vizuri sana kiasi kwamba mpaka ukasema kwamba kuna haja ya kufanya maybe maelewano kufanya ngoma na HARMONIZE.
Yeah, HARMONIZE sio msanii mdogo. HARMONIZE
Giant.
ni legend. Ni msanii mkubwa kabisa HARMONIZE. Kongo anamkubali kabisa kabisa kabisa. Ni msanii mkubwa, amefanya kazi vizuri. Yaani mimi kutoka Kongo pale ndege tie kufika hapa hivi kumtafuta, sio kama nilikuwa tafuta mtu mdogo kabisa. Najua kama nikifika hapa natafuta, sio mtu wote hata kamata ndege atoke Kongo afike hapa atafute mtu mdogo. Nimekuja jua kama HARMONIZE ni mtu mkubwa kabisa, ni msanii anafanya kazi na nyimbo yake imefungua kabisa na watu wamefanya bana record ma cover, umejua cover?
Hapana, remix.
Ma remix, kuna watu wafanye hivyo hivyo.
Kwa lugha ya Kikongo, Kifrench.
Kwa Kifrench nyimbo ya HARMONIZE yake. Na kwa watu wengi kabisa wafanya hivyo, lakini ni mtu mnene, ni mtu mkubwa. Ni msanii kama msanii, kuna kitu fulani, umeona?
Na last time alifanyaga show Kongo, watu nasikia walikuwa wengi kweli.
Nani?
HARMONIZE alikuja Kongo mwaka jana.
Watu kwa mingi, wako wengi. HARMONIZE msanii kaka. Msanii usimuone kama HARMONIZE ni msanii kama anapita pita, ni msanii kabisa.
Kongo ana mashabiki zake.
Wengi kabisa. Wengi kabisa. Jamani nakuwa mtafuta kama ana washabiki wake na wangu watapambana, itafanya kazi vizuri kabisa. Nimtafuta HARMONIZE.
Wewe ulikuja kufanya naye kazi kama collaboration ama kufanya remix ya nyimbo yako yoyote ile?
Collaboration.
Oh, new song kwamba jamaa umemshirikisha anaitwa nani jina lako Jise.
New song. JC Hero.
Jise uko mbele tunasa Jeho, ya Jise Jeho.
JC Hero.
Bwana, naomba nikuite Jise. Mwamba Jise, kwa ulitaka ushirikiane na HARMONIZE kwenye ngoma yako.
Yeah, kwenye ngoma yangu mpya.
Okay. Sawa. Na hiyo ngoma tayari labda maybe ulikuwa ushaiandika kila kitu, ni HARMONIZE tu kuingiza mistari.
Kila kitu nishamaliza, kila kitu mwanzo mpaka mwisho.
Na ungekuwa msanii wangapi kumshirikisha? Utakuwa kama msanii watatu au wanne kumshirikisha Konde kutoka Kongo.
Wangapi kumshirikisha na
Wa kwanza wa pili kumshirikisha Konde kutoka Kongo.
kumshirikisha
Yaani utakuwa ni msanii wangapi just to do collaboration with Konde from Congo?
from Congo? From Congo wa kwanza?
You're number one to do song with HARMONIZE.
Sijui kama kwenye live music ya HARMONIZE alisha kufanya na msanii mwingine Congo, lakini mimi nadhani kama sijajua naweza kuwa wa kwanza. Wa kwanza kwenye
Number one artist to do with collaboration with Konde.
Yeah.
Konde. Okay.
Yeah.
Famous name ya Konde Gang, ya HARMONIZE Tanzania ni Konde Gang Tembo.
Konde Gang.
Kongo mnamjua kwa jina gani?
Konde Gang, Harmonize, Konde Gang, Konde Boy, Tembo. Na kuna nyimbo yangu fulani nishamtia Harmonize pia kwenye nini? Kwenye video fulani.
Oh.
Harmonize kuna mjua kama Konde Gang, Konde Gang tunajua kama ni team, ni label. Kuna wasanii wengine wengine, kuna Ibra na wengine wengine, si unajua? Tunajua hivyo.
Okay, sawa. Na kule Congo wewe ni msanii, ushabahatika labda kutoa album maybe?
Album si atu wanatoa ma single, ma single, ma single, ma single. Inakuwa single, pa only mingi kabisa.
Only single song. One single. Just
No one single. Nimetoa nyimbo mingi lakini sijatoa nyimbo kwenye album moja hivi, nyimbo mingi mara moja.
Oh, just EP?
EP, EP, yes, EP.
How many EP?
3 EP. 3 EP na ku EP kuna kwa nyimbo tano, mbili, yeah, vile vile.
Did you think to do some promotion in media, maybe to promote your EP in Tanzania?
Yeah, tunaona nilikuwa nimekuya kufanya ile collab, najua kama nikifika hapa kutoka ma major fa ta promote manyimbo yangu hivi hivi. Jamani nimefika, njoo mara kwanza fika Tanzania. Lakini kuna matatizo yametokea hivyo, umeona?
So tell me about your plan. Okay, just to come Tanzania and some problem they facing you. So what is your plan to meet with Harmonize?
To collaboration just kuimba naye, kufanya kazi nzuri.
Okay.
Yaani tunajua sisi ni wasanii. Tunataka kuimba na mtu anafanya kazi vizuri. Unajua mwenzako anafanya kazi vizuri, lakini umufate, umsumbule naye, umpe invitation, yani ufanye kazi naye.
Yeah. Have you already do conservation with him management maybe?
My management here, yeah.
Harmonize. Okay.
Call manage for Harmonize.
Yeah.
Yeah,
And just talking with Harmonize, maybe management.
nishaita Mchopa kama Mchopa.
Oh, you know Mchopa.
Yeah, hivi kunini kunini yake Mchopa huyu kama kata nywele hivi. Kuna mwingine Jamba kajamba.
Yeah, kwenye bio yake just jembe.
Jemba huyo.
Okay.
Kuna huyo mwingine nisha ku check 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 check, lakini tatizo ni ngumu kabisa.
Okay. So tell me, Tanzania tumekuwa watu ambao tuna utata. Congo kati ya Diamond na Harmonize, nani anasikilizwa sana?
Diamond, Harmonize, lakini wote ni wasanii wakubwa, si unajua.
Okay.
Harmonize Diamond anafanya kazi vizuri kabisa, ni msanii mkubwa. Dar es Salaam, hata Congo, hata Afrika. Diamond ni msanii mkubwa. Konde Boy ni msanii mkubwa Tanzania, Congo ni msanii mkubwa kabisa. Si unaona wote wanafanya kazi vizuri kabisa, wote ni wasanii wakubwa, si unaona?
So Harmonize na Diamond wanawezekana wakawa wamegawanya mashabiki, wamegawana kwamba wako nusu kwa nusu mashabiki zao.
Wanagawanya kule Kongo wanagawanya mashabiki, lakini sio wote wanakuwa na focus. So na sasa hivi Harmonize unaona anakuwa anatoa nyimbo na nyimbo yote anatoa inafunguka yote inakuwa inafanya vibe.
Yeah. Just a single, one of the best song for him
Best song. Best song, sio kama hapa tu Tanzania, hata Kongo best song.
worldwide also.
Best song. Best song.
So, okay, yeah, just tell me, una ngoma yote ambayo umeimba Kiswahili wewe?
Kuna ngoma, kuna Kende, kuna Bebe Rico, na changa na nini na mixed Lingala ye my language, my best language in the world.
With Lingala?
Yeah. Lingala, kuna Lingala, kuna Swahili na kuna English na French na mix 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 mix, yeah.
Mi napenda Lingala language, one of the best language, ina sound vizuri kwenye mziki Lingala, unajua.
Yeah, best language in the world, Lingala. Yeah.
One of the best language. So Tanzania kuna wasanii wengi sana and this time uko Tanzania. Nataka nifahamu wewe mwenyewe mipango yako ambayo umejiwekea katika mziki wako kufika mbali kwa muda gani, maybe una plan iko kitu?
Kuna
Yani just umejiwekea malengo gani katika mziki wake? Of course umekuja Tanzania, tunafahamu kwamba watu wamekutapeli, utakuwa na Konde Boy. Sasa wewe mwenyewe binafsi, tukuzungumzie wewe, una malengo gani kwenye mziki wako hivi sasa?
Sasa hivi mimi nataka mpaka nitata force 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 force, nimkutane na kaka, nitampata na force, na kama anipa nafasi itakuwa vizuri sana kunisikiliza. Si unaona dunia na maneno yayo, mtu anaweza kufanya kitu kibaya, lakini anaona kama anafanya kitu kibaya, lakini Mungu naye anamuprove namna nyingine, hivyo hivyo, lakini Mungu atasaidia tu. Mimi naamini kama Mungu atasaidia.
Niambie, nataka nimalize na hili hapa. Maswali kama matatu hivi. I think najua uko na haraka ya kuwahi sehemu. Director gani Tanzania ambaye anakuvutia director?
Director hapa Tanzania. Filmmaker.
Yeah.
Ah, kuna nani huyu? Nani?
Kenny, Hanscana,
Askana, kuna Kenny, Jose, wale wakubwa, si unajua?
Jose. Okay.
Kenny, Askana, Jose, wale watu wakubwa kwenye nini?
Unatamani kumshirikisha msanii yote wa kike kutoka Tanzania?
Wa kike. Wa kike. Kike kuna Nandi. Nandi anafanya kazi vizuri kabisa. Nandi, kuna mwingine nani huyu? Oh my God.
Zuchu.
Zuchu.
Yami.
Yami.
You know Yami?
Yami, no, I don't know.
Msanii mpya wa Nandi.
Ah, simjui. Najua Nandi, najua Zuchu.
Unajua Machawa?
Yeah.
Machawa. Chawa yupi ambao unamjua Tanzania?
Chawa, najua nani huyu?
Baba Levo.
Wa tumbo hivi.
Baba Levo na Mwijaku.
Mwijaku.
Mwijaku ana mashabiki Kongo.
Una watu wanachekesha, watu wana kuna Mwijaku, kuna Baba Levo, kuna mwingine kama Ichibaba.
Oh, Baba ni maarufu Kongo eh?
Maarufu, lakini wa Baba Levo bale, si unajua Mwijaku si Mwijaku. Huyo Mwijaku huyo. Huyo mkali huyo.
So Mwijaku ni chawa bora.
Ni chawa bora.
Niambie, watu labda wanataka kukufollow Instagram and YouTube wanakupataje ili kuona kazi zako na sehemu zote ambazo, sababu leo hapa kuna mashabiki lazima wataenda kusikiliza ngoma zako.
Yeah.
So lazima uambie unapatikanaje katika mitandao ya kijamii.
Unajua we mi Mkongomani, Kongo na Tanzania ni warafiki, ni wandugu, hapa ni kwetu.
Your family.
Ni family. Ukitaka kunifollow me ni ku JC Hero. JC Hero. Itatoka My name JC Hero, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, fasi zote JC Hero, JC Hero.
What's your name?
Itatoka hapa chini ya kamera, hapa chini ya TV mtaona. JC Hero, JC Hero. Follow me, follow me, follow me, follow me. Yeah.
My brother, thanks for your time. I know uko na haraka kwa another interviews. Thanks for your time. Jamani, jamaa ni msanii mkali, semeza ukweli. Ni msanii bora. Na mimi nachukua nafasi hii maybe kuwaomba tumpe nafasi, tumsikilize pia kama tulivyo hapa kina Fally Ipupa, wakina Ferre Gola, wakina Innoss'B. So mwamba chuma kweli kweli, anajua mshikaji and ni one of the best Lingala artists from Congo. So msapoti, mimi naitwa Kasamalu, hii ni Bongo Touch. I think kwenye link pale tutakuwekea jina lake la Instagram, ule ukajionee maajabu yake mwenyewe.